Sitomtambulisha sasa hivi, nitakuja kumtambulisha pale wakati utakapo timu. Leo katika The Profile ama Wasifu tunaye Yohana Mzee Mtakatifu. Basi hiyo ndio The Profile ya wiki yetu ya leo. Twende tukaitazame, baadaye tutarejea hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu katika kipengele cha mada. Karibu sana, ungane nasi kutazama The Profile ya wiki hii.
Ni sanamu ya Mtakatifu Yohana Maria Muzeyi iliyopo katika kijiji cha Kishomberwa, kata ya Minziro, wilaya ya Misenyi, mkoani Kagera. Anatajwa kuwa miongoni mwa mashahidi 22 wafia dini waliouawa kikatili kati ya mwaka 1885 na 1887 na utawala wa Mfalme Kabaka Mwanga wa Uganda. Kwanza tufahamu mtakatifu ni mtu wa aina gani?
Katika kanisa Katoliki tunakuwa na watakatifu. Watakatifu ni wale ambao wametangazwa na rasmi na Baba Mtakatifu kwa niaba ya kanisa zima kwamba maisha yao yamekuwa mazuri hivyo na tuna uhakika wako mbinguni. Na hii inatokea au wamekufa kwa ajili ya dini au wamefanya miujiza kabisa ya kuthibitisha licha ya maisha yao yanayokuwa mazuri. Na hivyo Wakristo wanapaswa kufuata mifano yao, moja. Pili, wanapaswa kuwaomba wawaombee wenyewe. Wenyewe sio Mungu, wenyewe ni watakatifu, lakini wako karibu na Mungu, hivyo wawaombee ili waweze kupata vitu kadhaa ambavyo wanavihitaji.
Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi wa Januari ya kila mwaka, maelfu ya waamini wa kanisa Katoliki na wasio wa Katoliki kutoka ndani na nje ya nchi hukusanyika katika kijiji cha Kishomberwa kufanya hija kama kumbukumbu ya kumwenzi Mtakatifu Yohana Muzeyi, lakini kubwa zaidi kumuomba awaombee kwa Mwenyezi Mungu.
Hapa Minziro kuna Yohana Maria Mzee, alizaliwa sehemu hapa hapa katika sehemu hii ambapo tutafanya hija. Ilikuwa sehemu ya shamba la baba yake ambapo Yohana Maria Mzee alizaliwa na akalelewa mpaka miaka 12. Hivyo hapa ndiyo nyumbani, ndiyo makao. Baada ya pale ndipo akaenda kwenye ikulu ya Mukasa kule Kampala, baadaye akaja Mwanga na kule ndio akawa pamoja na vijana wengine, na kule ndipo wakaja wakafia dini mashahidi wa Uganda 22 ambao Mwanga aliwaambia wale wanaotaka Mungu wa Kristo waende upande ule na wale wanaotaka mimi waende kule. Akawa kati ya wale walioamua. Yeye baada yeye hakufa pamoja na wengine, ila yeye alikuwa ndiye mhimili, alikuwa katikista, anafundisha wengine, anawatia wengine moyo, anawabatiza mapadi ambapo hawapo, na hivyo walikuwa wanamtafuta kwa udi na uvumba. Na walipompata wakasema, sasa unakubali kuwa na Kristu au kuwa na Mwanga? Akasema mimi ni wa Kristu, kufa kupona, na akauawa pale Kampala, na sehemu alipouawa ipo.
Katika kilima kidogo kilichopo kijijini Kishomberwa lipo jiwe lenye matundu madogo madogo yaliyochongwa kwa ustadi, ambapo inaaminika kuwa Yohana Muzeyi na watoto wenzake walicheza mchezo wa bao, na hivyo kila anayefika hapo kuhiji hucheza bao na hata kutoa sadaka.
Nimekuwa hapa Minziro kabla parokia haijaanza tangia miaka 58. Sasa kwa miaka hiyo hiyo tulikuwa na baba paroko wetu alikuwa ni Padre Anthony Kurtenbach, White Fathers. Basi mwenyewe alitaka habari za shahidi huyo Yohana Maria Mzee. Sasa mwaka 65 akafanya akaniambia kwamba nitafute wazee tuweze kujua habari za shahidi huyu wetu Yohana Maria Mzee ambaye wanasema kwamba ni mzaliwa Minziro, sijui Minziro ya Tanganyika au Minziro ya Uganda. Basi ni wazee tukawaalika, wakaja wakaeleza kila wa upande walivutia kwao. Sie huku Tanzania Tanganyika tulivutia kwetu, alafu Waganda waliokuwa wametoka Uganda na wenyewe walivutia upande wao. Basi sasa Padre Kurtenbach na wajumbe wako hao wawili wakaenda mpaka Villa Maria. Kufika Villa Maria kwa Monsignori Timotheo Ssemogerere, Monsignori Timotheo akasema kwamba mimi habari za Yohana Maria Mzee kuwa wa Minziro, lakini kijiji chake ni Kishomberwa. Sasa Kishomberwa iwe ni Minziro Uganda au ni Minziro Tanzania, lakini ni Kishomberwa. Basi ndipo ikaona kwamba shahidi ni Mtanzania anazaliwa kwenye kitongoji cha Kishomberwa.
Hata hivyo, Mzee Rupia anazo sababu kadhaa ni kwa nini mchakato wa kutafuta ukweli wa maisha ya Yohana Mzei ulichukua muda kidogo kabla ya kutangazwa mtakatifu, na kwa nini kulikuwa na msigano, huku baadhi wakidai kuwa alizaliwa Uganda na wengine wakidai ni mzaliwa wa Tanzania.
Wenzetu kule habari za kuwa mtu wa Tanzania walizijua, lakini wenyewe walikuwa wamenyamaza. Sasa basi sio kwa waya tunasema nko mbili akashanga tindirwa kangi. Nko mbili akashanga tindirwa kangi. Sasa akabo huyu tena huyu Padri Kurtemba kushughulikia mambo haya ya shahidi, kwa sababu mashahidi hawa Uganda ni mapato yao, shirika lao la mapadri weupe White Fathers ndio wamefundisha wakapata mashahidi. Hivyo Father Kurtemba kuhusika na mambo ya ni kwa sababu watakatifu hao ni watakatifu wao, ni mapato yao. Shirika lao lipoingia huku huku likawahubiri watu wakapata tena na mashahidi. Hivyo Father Kurtemba alikuwa anahusika.
Sasa sisi kwa Tanzania, mtakatifu pekee tuliye naye ambaye ametangazwa rasmi kama mtakatifu ni Yohana Maria Mzei ambaye amezaliwa hapa hapa katika ardhi ya Tanzania. Hiyo ndiyo sababu sio tu watu wa Bukoba, sio tu watu wa Minziro, lakini watu wa Tanzania nzima na hata na Uganda wanakuja hapa kuja kuhiji kwa mtakatifu huyu kumwomba ili sisi tuweze kufuata mfano wake wa kushuhudia imani yetu na kufanya matendo mema.
Katika maisha ya ubinadamu, Mtakatifu Yohana Mzei pamoja na wenzake angeweza kukubali ushawishi na amri za Mfalme Kabaka aliyewataka kuukana Ukristo, kwani inaelezwa kuwa alikuwa akifanya kazi katika ikulu ya mfalme na hivyo yumkini hakuwa na shida ndogo ndogo za kujikimu kimaisha, lakini alisimamia imani yake.
Majaribu ni mtihani. Aliyoyapitia Mtakatifu Yohane Mzei ni majaribu, lakini akashinda. Tunasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3. Ndugu wapendwa, mnapopatwa na majaribu mbalimbali ya hesabu kuwa ni furaha tupu, kwa maana mnafahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu hujenga ustahimilivu. Mungu tunapopata majaribu tujue anaunganisha point. Ukitaka kuwa na mstari ukaunganisha point unapata mstari. Ili kuwa na point ya Kishomberwa, Mungu aliunganisha point. Point ya kwanza, Yohane Maria Mzee akauawa. Point ya pili, akatangazwa mwenye heri. Point ya tatu, akatangazwa mtakatifu. Point ya nne, Father Kurtemberg akachunguza akajua kwamba alizaliwa hapa. Point ya tano, akamjulisha Kardinali Rugambwa. Point ya sita, kikaanzisha kituo cha Kishomberwa.
Pamoja na umbali na miundombinu isiyo rafiki sana ya kufika kituo cha hija cha Mtakatifu Yohana Mzei, kwa Wakristo wenye imani zao hilo sio tatizo kwao.
The message for all Christians around the world is,
Ujumbe wangu kwa Wakristo pote duniani, wafike hapa watatendewa miujiza. Angalia umati wote huu wa watu, ni maelfu ya watu. Hawakuja hapa kusikiliza nyimbo za kwaya wala kula chakula. Imani yao ndiyo imewaleta. Bahati nzuri, Watanzania ni watu wema, kwa hiyo watapokelewa vema na kuwasilisha maombi yao kadri ya imani zao, ili mtakatifu huyu awaombee kwa Mungu.
and you're very religious.
Mtakatifu Yohane Maria Mzee ni mtakatifu anayetenda maajabu mengi. Tangu ametangazwa nimeanza kumfahamu mwaka 73, lakini kila mara ninapoweka maombi yangu kwake yanajibiwa. Amenisaidia katika safari zangu, mara kwa mara napata ajali nyingi, lakini napona.
Je, maisha ya Mtakatifu Yohana Maria Mzei yanatufundisha nini katika uhalisia wa maisha ya leo?
Kwa maisha ya leo inatufundisha kwamba uhalisia wa mtu ni kikubwa kuliko maisha, ni kikubwa kuliko mali, ni kikubwa kuliko vitu vyovyote vile. Mwanga alimwahidi kumpa mali, kumpa shamba kubwa, kumpa kila kitu alichohitaji, mradi amkane Kristo. Akasema hapana, siwezi. Na sisi ni fundisho kubwa sana kwamba uhalisia wetu, ukweli, imani, ibada ni kubwa zaidi, kwa sababu maisha marefu namna gani yataisha, lakini hilo haliishi.
Make it kiss.
Kiki.